Kampuni ya simu za mkononi ya Tigo imekabidhi madawati 135 yenye thamani ya shilingi milioni 22 kwa shule za msingi za mkoani Mtwara kwa lengo la kuunga mkono jitihada za serikali kuwawezesha wanafunzi kusomea katika mazingira ambayo ni rafiki. Tupate taarifa zaidi.
Makabidhiano hayo yamefanyika katika shule ya msingi Maendeleo iliyopo katika manispaa ya Mtwara Mikindani na kuhudhuriwa na wawakilishi mbalimbali kutoka wilaya zote za mkoa huo. Akipokea madawati hayo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego, mkuu wa wilaya hiyo Dr. Khatibu Kazungu amesema pamoja na madawati kuonekana kutosheleza mahitaji, bado wataendelea kujenga shule ili madawati hayo yaweze kufanya kazi iliyokusudiwa.
Lakini pamoja na kwamba tuna zaidi ya asilimia 100 ya madawati tulionayo, hii haina maana kwamba tusipokee madawati mengine, kwa sababu kazi kubwa sasa iliyoko mbele yetu ni kuhakikisha kwamba sasa tunaongeza idadi ya vyumba vya madarasa. Kwa hivyo haya madawati mapya ambayo tunayapata ni kwamba yataingia katika madarasa mapya hayo ambayo tunakusudia kuyajenga, na hivi kuongeza idadi kubwa ya watoto ambao watakuwa wanapata elimu ya msingi.
Naye mkurugenzi wa Tigo kanda ya Pwani Goodluck Charles amesema kampuni hiyo itaendelea kutoa misaada mbalimbali kama moja ya kurudisha faida kwa wateja wake wa kila siku.
Na katika jitihada hizo sisi kama kampuni tumeweza kutoa jumla ya madawati 5745 nchi nzima.
Wakitoa shukrani zao, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Maendeleo Fabiola Haule pamoja na diwani kutoka wilaya ya Newala Chitwanga Ndembo wamesema kwa kiasi kikubwa msaada huo utawawezesha wanafunzi kuwa na mazingira mazuri ya kielimu.
Faida ambayo tutaipata kwa sababu pamoja na kwamba shule yetu tuna madawati, lakini bado kuna changamoto ya watoto kaa watatu watatu, wengine wanne. Kwa hiyo sasa katika usomaji, tendo la kujifunza na kufundisha itasaidia kuwafanya watoto waweze kukaa wawili.
Hii inatusaidia sana kuhakikisha kwamba tunakuza elimu katika maeneo yetu. Tunaomba Tigo waendelee kutusaidia zaidi na Tigo waendelee kuwa karibu na sisi.